Marashi ya wanawake inatajwa kama kiini cha maradhi ya watoto. Eneo la pwani ya asilimia kubwa ya wanawake wana desturi ya kupaka mafuta na marashi yenye harufu kali ambayo inachangia miongoni mwa maradhi ya watoto. Dr. Wanjiru Abuto ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya watoto na wanawake ya Nyali katika kaunti ya Mombasa alisema idadi ya watoto wenye matatizo ya kupumua wanaopelekwa hospitalini kila siku ni kubwa mno. Wakati mama anapotumia manukato sana, mtoto wake huwa katika hatari ya kupata magonjwa ya kupumua. Kwa mtoto aliyezaliwa na wazazi ambao wana pumu au maradhi mengine ya kupumua, harufu kali ya marashi inaweza chochea shambulio la ugonjwa huo kwa watoto wadogo, alisema Dr. Abuto. Kulingana na Dr. Abuto, marashi haya husababisha pua za mtoto kuziba, kukohoa, kuumwa na kichwa na kushindwa kupumua. Daktari huyu aliwashauri wanawake wenye watoto wadogo kuepuka marashi haya na kudumisha tu usafi wa mwili. Iwapo ni lazima watumie manukato, basi watumie yasiyokuwa na harufu kali. Kwa watu wenye matatizo ya kutoa harufu mbaya mwilini, Dr. Abuto alisema wanaweza kutafuta matibabu kwa kuwa wanaweza kuwa na bakteria nyingi katika sehemu husika. Nikiendelea kunukuu, Dr. Abuto aliendelea kusema, epukeni mafuta, marashi na bidhaa nyingine kama taulo nyefunyefu za kufuta watoto zenye harufu kali wakati mnapowashughulikia watoto. Tunaweza kunukia vizuri kwa kuosha mili kwa sabuni na maji tu na kubadili nguo zetu kila siku, hasa katika hali ya hewa kama ya Mombasa kuna joto jingi. Kulingana na makala moja iliyochapishwa na shirika la afya duniani WHO kwa jina Children and Chemicals, kemikali nyingi zinadhuru watoto. Kemikali hizi hupatikana katika bidhaa za nyumbani, vifaa vya ujenzi, vumbi, vipodozi visivyofaa kama vile manukato, sabuni na bidhaa nyingine za usafi. Maoni sawa na haya yalitolewa na Dr. Mwanaisha Hatimi ambaye ni daktari wa watoto katika hospitali ya Aga Khan Mombasa. Alisema kuwa madhara yanayosababishwa na marashi yanaweza kuathiri maisha ya watoto, hasa ukuaji wao na pia masomo yao. Dr. Hatimi aliendelea kwa kusema, watoto wengi walio chini ya miaka 5 wana hatari kubwa ya madhara yanayosababishwa na manukato.